Karibu sana Benjamin Mkapa, ni Simba United, amini ni Simba Under 20 dhidi ya JKU Sports Club kutoka Zanzibar. Ni mchezo wa kirafiki, moja kati ya michezo tangulizi kuelekea Simba Day. Ni kilomita 74, maili 46 kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, wakishiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mara mbili, ambapo ukubwa wa siku hii ya leo. Karibu sana, burudani zinaendelea, mambo yametaradadi na timu zote mbili zikiwa uwanjani wakati huu ya pamoja cha pamoja anapata hapa waamuzi pamoja na manahodha. Timu zote mbili ziko uwanjani na wa umri chini ya miaka 20. Tuone mambo yatakuwaje. Karibu sana, tayari mpira umekwisha anza. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, Mwakalobo JR, nikiwa na Salama Ngale katika kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka wanatafanyaje, na nyosha shuti ile inakuwa ni mchekea mchekea na kwenda nje ya lango. Mpira kwa kwenye umiliki wa vijana wa Simba sasa ni Thabit shaiachia. Haya, pembeni kujaza cross ile, lakini mambo yanakuwa si
Hasa kwa upande wa Simba, hawa vijana hawa wa Simba wakishambulia kweli kweli ngome ya JKU.
shatanguliziana kutafuta nafasi pale ndani ya box, lakini wanakaa imara JKU. Ingia kwenye box kule, bado vijana wa Simba wanatafuta kitu. Penyeza imefika, lakini kwa mtu asiyehusika. Nayo wao sasa. Ahmed Hamis ameshaiachia nafasi hapa kwa JKU, lakini ameshatokea January. Poteza mpira huu hapa huko kwa Faki Abdallah, amenyosha moja kwa moja, jaribu kupita mbele ya beki wawili. Faki Abdullah ameleta ndani huku, ni nafasi kwao. Haya, Mudrik bado wanawasakama vijana wa Simba, imepambanishwa huku, lakini inakuwa ni goal kick. Anzisha kona fupi hapa ndani ya box, achia shoot lile. Otamis Isa Nchimbi kimbiza kule, bado wanao Simba naipambanisha ndani ya box huku, lakini wanakaa vizuri JKU, bado hali si shwari. Inaletwa kwenye box huku na Thabit Tushan, ilikuwa imechongwa cross nzuri, mawasiliano akakosekana. Wachezaji wawili wa Simba kwenye box, nani aicheze nani asiicheze, aliyeicheza makadirio akawa si mazuri. Ni benchi la vijana JKU, yani timu ya JKU, hawa sio under 20 wao. Musa Hassan Mgosi, kocha wa under 20 kwa sasa, alikuwa akiwafundisha Simba Queens. Jonathan January ni kocha wa vijana wa JKU.
Dakika moja tu yaniongeza kukamilisha 20 za kipindi cha kwanza. Mechi za utangulizi zote zimechezwa kwa dakika 20 20. Imeongezwa dakika moja tu. Nua mpira, cheza huku, lakini imeanzishwa kona fupi hapa. Jeza huku. Anamisi Simba, poteza nafasi Almanusura JKU kwenda kuchonga kona hii. Anaanzishana fupi. Anatisha kama anaingia, lakini ndo anapita hivyo kwenye box. Rahim Shomari anaondoa mpira JKU. Ni wakati mzuri kwa pande zote mbili, kama watamaliza kipindi cha kwanza bila kufungana ni afadhali, na kwenda kujadili tufanye nini ili tupate chochote katika mchezo huu. Isa Nchimbi. Dakika 20 za kipindi cha kwanza zimekamilika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi ya kirafiki Simba Under 20 dhidi ya JKU kutoka Zanzibar. Ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa wingi wao wa Simba, lakini akiwepo pia mwananchi katikati yao, wako pamoja na anaonesha kufurahishwa sana na ukarimu ambao ameoneshwa shabiki. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambavyo umepambwa na rangi nyekundu na nyeupe za Simba. Dakika 20, Simba Under 20, JKU Zanzibar 0-0. Tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Mwaka Lobo. Faki amini. Haya, tayari mpira umekwisha ruhusiwa kuanza. Ni Simba Under 20 dhidi ya JKU. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo. Nasomeka Ngale, lakini niko na Rashidi Amis. Amefanya mabadiliko Simba. Haya, kwenye box hii hapa Andrew Mpita hakuanza, imefanyika mabadiliko haya ndani ya box Simba. Hivyo JKU wanaomiliki wao kwenye boksi lao watatoka salama. Wa JKU hawa kaka zao, nimekupa takwimu zao kati tunaanza hapa matangazo. Kaka zao ni mabingwa wa kombe la Nyerere mwaka 1974 na ndio ambao haya Simba dakika kwenye box diving header anakaa vizuri. Hilal Ali free kick anafanya kazi zote.
Kwa umri wake anaweza kufanya vitu vingi zaidi. Na kama anaweza kuwekeza katika nguvu aliyokuwa nayo, basi anaweza kuwa bora sana na akawa na msaada wa klabu ya Simba.
Haya, anafanya slide huku Michael poteza nafasi Andrew yule.
Lakini bado wanaendelea kujitahidi. Seif ni mmoja kati ya vijana wadogo wenye kipaji kikubwa sana katika eneo la midfield, lakini bado pasi zake zimekuwa hazielekezi nini cha kufanya kwa mshambuliaji.
Andrew Michael. Andrew Michael. Andrew kwenye box lakini amezuiwa. Bado Simba anajaribu kujenga kitu, save kwa diving. Ambia kachezeni huko.
Hakika Simba wanastahili kupata goli, lakini mpaka dakika hii mashambulizi walioyafanya bado hayajaweza kuzaa chochote.
Haya, JKU ameingia zamu yao sasa, achia shuti lile lakini anakaa vizuri. Jonathan January anawahakikishia usalama Simba.
Piga mipira ya pembeni, wana mawinga wenye kasi na kuingia kwenye box kwa haraka zaidi. Angalia namna ambavyo alitumia energy kubwa kuweza kushoot.
Tengeneza nafasi hapa JKU na finya kipa, lakini kibendera kiko juu. Nilisema ni mafundi wa kuchezea mpira na walitaka kufunga kwa dhihaka.
Hakika
Jonathan January,
JKU bado na kazi kubwa. Wamekuwa wakijaribu kupitisha mipira katika eneo la kiungo, lakini bado imekuwa inakosa uelekeo.
Andrew Michael, Ameileta hapa katikati, anatanguliziwa Andrew Michael kwenye box. Andrew Michael, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Anaubusu mpira Andrew Michael na bila shaka anajipa jukumu la kwenda kuipiga penalty.
Inawezekana ingekuwa penalty, lakini kwa namna ambavyo jicho langu limetazama ile movement, bado naona kuna ukakasi dhidi ya hii penalty, kwa sababu tayari mshambuliaji wa Simba Andrew Michael alishamaliza mwendo,
Ni Andrew Michael na Hilal Ali. Andrew Michael
kapiga vizuri sana ile penalty ambayo alikuwa na utulivu kiasi cha kumtazama mlinda mlango na kuangalia ni wapi mpira auelekeze ili aweze kuipa timu yake matokeo ya utangulizi. Tumekuwa na wapigaji wachache wenye ubora na ufundi mkubwa. Kwa hili alilofanya bwana mdogo Michael, anaweza kumpongeza kwa namna moja ama nyingine.
ambao amesherehesha, ndivyo namna ambavyo mazingira ya penalty yalitokea ambayo yakazaa goli ambalo Simba wamemaliza nalo hapa.
Ilikuwa penalty. Yeah.
Andrew Michael
Tulivo mkubwa wa Andrew Michael unaenda kuipa matokeo Simba Sports Club na kutoa ishara njema kabisa katika siku ya Simba Day, siku ambayo wanachama, washabiki wa klabu ya Simba wanapaswa kupata furaha muda wote, kwa sababu ndio siku ambayo wanakutana pasipo chochote zaidi ya kufurahi.
ameleta pasi juu kule na Abubakar Hassan ndio mpira mrefu juu kule, anakutana na Faki Abdullah, piga pasi ndefu kule, inakuwa ni goal kick.
Na ni jaribio zuri walau kuweza kuwaweka tension safu ya ulinzi ya Simba.
Na bado anatafutwa, achia shuti lile, mwamuzi ameshapuliza kipenga.
Ni akili kubwa ilifanyika kiasi ambacho ni makosa makubwa, fanya mabadiliko kiasi ambacho Idi Ismail kuja kuendelea kuona wanafanyaje katika eneo la kiungo.
Haya, ametangulizwa kwenye box huku, lakini ameshatokea Hilal Ali.
Bado mpira uko chini kwa kiasi ambacho unaweza kuona kwamba ni offside. Washambuliaji wa timu ya JKU wana hari sana ya kutaka kuona, na unaweza ukajionea mwenyewe namna ambavyo vijana wa JKU wamekuwa na ubora binafsi wa kupiga pasi na namna ambavyo wamekuwa wakimiliki eneo la kiungo.
Dakika 4 zimesalia kukamilika kwa bila.
Usisahau Mwakalobo, kikosi hiki cha Simba ambacho unakishuhudia hapa hakikucheza idadi kubwa ya wachezaji hukuwaona katika msimu uliopita ama kwenye Simba Day iliyopita, kwa sababu Simba siku zijazo
Hiyo ni maputo ama balloons zinapepea wakati huo mpira huko kwenye box ya Simba, yaamini ya JKU. Hapa Rahim Shomari poteza mpira ule. Andrew Michael anajiuliza niweke wapi? Mwamuzi anasema chezeni, hakuna foul hapa. JKU anapandisha sasa kupunguza lango mbali ya lango la Simba. Hata hivyo nakwenda kuichukua,
anaonekana kuongeza nguvu, lakini bado hawajapata mwangaza ulio sahihi. Moja kati ya madhambi ambayo
narudisha ndani ya uwanja. Cheza pasi nzuri, Samson Lucas ameshaileta pasi hapa, atafuta goli la pili. Simba ameingia kwenye box, lakini dribble inakuwa ni kubwa katikati ya uwanja hapa. Simba ako kwenye miliki wa mpira, Andrew Michael. Andrew ameluka kiunzi, Michael ameitenga juu pale, lakini JKU anazima. Andrew Michael alikwisha acha advantage, lakini Andrew Michael amekutana na changamoto kipata hivyo, ameamua kuwa foul. Ile tukio la nyuma amelihesabu kuwa ilikuwa foul, na pengine angekuwa amefunga asingeweza kurejea tena kwenye tukio.
alichopaswa kufanya Andrew Michael, alipaswa kufunga ule mpira, alipaswa kupasia nyavu,
Katika dakika moja iliyosalia hapa, tuone kama kuna muujiza wowote unaweza ukafanyika ama Simba kuendelea kuutunza.
hasa ukiweza kufanikiwa kupenyeza mpira juu ya ukuta.
Hapa inanuliwa, inawekwa na gonga tambaa wa panya aina ile, inakuwa si tabu sana.
Angalia namna ambavyo walijaribu, walikuwa narudi nyuma akawaandaa, lakini mpigaji hakuwa katika JKU. Kama mpira utamalizika hivi basi itakuwa yes.
Anangoja sasa ichongo hii Hapa inajazwa kwenye box huku na icheza ila Ali anawahakikishia usalama. Tayari kipindi cha pili kimekwisha, dakika zote 40 za mchezo huu wa kirafiki kati ya vijana wa Simba umri chini ya miaka 20 dhidi ya JKU kutoka Zanzibar zimekamilika. Ilikuwa ni zamani sana kusema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni wa wanaume tu, lakini sasa hivi, na huyu ndiye mfungaji wa goli ambalo wameondoka nalo hapa Simba. Haya ni majukwaa ya Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba ambao wamesherehesha. Ndivyo namna ambavyo mazingira ya penalty yalitokea ambayo yakazaa goli ambalo Simba wamemaliza nalo hapa.
Ilikuwa penalty. Yeah.
Andrew Michael,
Tulivu mkubwa wa Andrew Michael unaenda kuipa matokeo Simba Sports Club na kutoa ishara njema kabisa katika siku ya Simba Day, siku ambayo wanachama, washabiki wa klabu ya Simba wanapaswa kupata furaha muda wote, kwa sababu ndio siku ambayo wanakutana pasipo chochote zaidi ya kufurahi.
Huo Simba under 20 1, JKU 0. Kwa heri na nikutakia siku njema kuitazama Simba Day mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya Rashid Hamis.
Upande wa Simba, hali kadhalika upande wa JKU. Na matokeo kama ambavyo umeshuhudia, Simba amepata ushindi wa bao 1-0. Sijui kama imekuwa rahisi kupata bao kwa upande wao. Tunaye hapa mwakilishi kutoka upande wa Simba. Hebu tuambie mechi imekuwaje kwa upande wenu?
Mechi kwetu imekuwa tafu na tumetupa changamoto kidogo ya ligi ili kwenda kupata mashindano matokeo mengine. Tunashukuru kwa leo tumecheza, tumeweza kupata matokeo. Tunahitaji zaidi kuongeza experience ili kuanza kupambana kwa sababu wenzetu walikuwa na process sana. Pia tunajitahidi, tunatafuta nguvu ili kuweza kupambana tena vizuri.
Imewafundisha kitu gani mechi hii?
Imetupa ujuzi kidogo kutuongezea kwa sababu bado wachezaji wengine wageni na wachache wengine, kwa hiyo inatupa experience ili kuweza kuendelea katika mashindano mengine yatakayokuja mbele ya under 20.
Shukrani sana. Na ninaye pia upande wa JKU. Hii mechi kwa upande wenu mmeionaje hasa? Mmepoteza mechi hii kwa bao 1-0.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa yenye upinzani, watu wanapata changamoto za kimpira, lakini imetufundisha message kwa Simba. Hiyo ndio mpira.
Ilikuwa rahisi kwa Simba kucheza nao kwa jinsi ambavyo mmewaona?
Ilikuwa rahisi kwa sababu washabiki walikuwa wengi, shamra shamra, alafu ndo kwanza mara ya kwanza kucheza katika uwanja huu, lakini tunamshukuru Mungu tumecheza vizuri, tumepambana, tutafanya vizuri.
Poleni kwa matokeo. Poleni sana. Naam, hawa ni wachezaji wa timu zote mbili, upande wa Simba na upande wa JKU, ambao mechi ilikuwa ni ya burudani kubwa kweli kweli, na tumeshuhudia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na usisahau, usiondoke katika runinga yako, bado burudani zinaendelea hapa. Mechi ya Simba Queens, timu ya wasichana ya Simba itafuata muda si mrefu hapa. Endelea kubaki hapo hapo ili uendelee kupata burudani siku hii adhimu kabisa ya Simba Day.